Yes, huu ni mwendelezo wa habari zote ambazo tunazipata kutoka hapa BinaTv. Naomba nikwambie kitu kimoja, kama bado hujasubscribe na kucomment, fanya hivyo ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification bana. Baada ya listi kutolewa ya wanamuziki bora wa kike ambao wanagombania tunzo, sasa bana, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa social media, mitandao yote ya kijamii. Wasanii wa kiume wameibuka kumtolea maneno mengi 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 Shilole, lakini pia Shilole hakukaa kimya baada ya kuwa ameona hivyo vitu, na Shilole amekuja kuandika ujumbe mkubwa sana ambao umezua taharuki kidogo kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Mimi kama kudondosha hii habari ambayo inamhusu Shilole na hao wasanii ambao amewajibu nini ambacho Shilole amewajibu hao wasanii ambao walikuwa wanamuongelea vibaya yeye alikuwa stahili kukaa kwenye wanamuziki bora wa kike, yani wa Bongo Flava. Nini ambacho Shilole amewajibu? Mimi niko hapa kusomea hiki ambacho Shilole amekijibu mwanzo mwisho ili kufahamu nini ambacho Shilole amewajibu hao wasanii ambao walikuwa wanampinga yeye kugombania tunzo hiyo. Sasa bwana, nikuachana kabla sijakusomea Shilole alichokiandika. Hii tunzo ya mwanamke bora, yani mwanamuziki bora wa kike, yani wa Bongo Flava, inagombaniwa na watu kama watano hivi, lakini mimi nitakutajia kama wanne hivi ambao wako kichwani mpaka sasa hivi. Namba moja ametajwa pale kwenye listi ni Shilole mwenyewe, namba mbili akashika pale Official Nandy, lakini pia namba tatu amekuja kushika pale Official Zuchu, lakini pia mwingine namba nne hivi ni kama Ruby, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Lakini pia Shilole amekuja kuwajibu wasanii ambao walikuwa wanampinga yeye kukaa kwenye hii listi ambayo ni ya wanamuziki bora wa kike, ambaye amekuja kuandika hivi kwenye Insta yake, au ameweka hiyo picha ambayo imepostiwa na moja kati ya chombo cha habari kimoja, lakini pia akaandika ujumbe huu ambao umeambatanishwa na hiyo picha. Ameandika hivi: Mfyo Shilole, na mkileta mzaha na tunzo nachukua. Akaweka pale emoji ya kucheka, akaendelea kuandika hivi: wote mnaopiga kelele ni kwa sababu tu hampo kwenye kipengele chochote. BASATA Tanzania msiumbishwe, fanyeni kazi yenu. Mnataka kujizima data wakati staki mazoea ilikuwa hit song mwaka jana. Watoto wa kiume fanyeni kazi, udandanda utawaponza shenzi. Mie shishi master kabisa, napiga miguu yote. Degree Haji Manara Divoice. Hapa bwana, mtu wa kwanza kuja kukomenti hapa ni H Baba, amecheka sana, akaweka pale emoji ya kucheka afu akaandika wamekuweka kama chombeza, yani wamemweka kama chombeza. Sasa sijaelewa hii ujumbe kwani ulikuwa unamuhusu Baba Levo, kwa sababu Baba Levo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kucomment kwenye hii page ya Shilole. Lakini pia ukiachana hivyo, hapa amemwambia vijana wafanye kazi, waache mambo mengi mengi ambayo yawahusu. Lakini pia amemwambia yeye anacheza miguu yote miwili, kwa hiyo wasishindane naye kabisa kama hivyo alivyosema. Kwa hiyo wewe ni kusi kitu kimoja, unaweza comment hapo chini utuambie wewe unaonaje Shilole alichokiandika ni sawa. Pia unaweza kushare na sisi comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.